Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza magazeti leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Ndani ya studio siko peke yangu, niko na mwenzangu mchambuzi mwenzangu wa magazeti. Ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi. Utafahamu mengi yaliyotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
E bwana, tukianza na gazeti la Jamvi la Habari hapa anakuambia kazi inaendelea na JPM, njoeni muwekeze Iringa. Waziri mkuu hapa miamala milioni 300 yenye thamani ya trilioni 18 inafanyika kwa kila mwezi mtandaoni.
Kama kweli rais anavyosema kwamba Tanzania ni nchi tajiri, kumbe ni nchi tajiri.
Yes, kweli kweli, vyanzo vipo vya pesa.
Vyanzo vipo. Vipo.
Just imagine kwamba trilioni 18 kwa mwezi, kwa
Vipo. Zinazoingia kwa transaction zote zinazofanyika online.
mwaka Mr. Chumvi hapo, Mr. Chumvi unaonaje hii kwa mwaka hii 18 mara miezi 12?
Ni pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana, ambayo ni pesa ambayo inaweza ikatengwa kwa ajili ya bajeti tu ya Tanzania, lakini hatujagusa sekta ya utalii, hatujagusa sekta ya madini, vitu kama hivyo sana.
Pesa nyingi sana. Ya Tanzania. Yeah. Kweli Tanzania ni nchi tajiri bwana.
Na mimi namuunga mkono rais wangu Magufuli.
Lazima tujivunie. Yeah, kabisa kabisa.
Lakini pia vile vile hapa nakuambia serikali yapata bilioni 80 kwa mwezi kama tozo na kodi. Hii habari utaipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia tukiangalia hapa anakuambia baraza la machifu Dodoma kumtunuku Rais Magufuli nishani ya heshima. Kweli rais anapaswa kabisa kutunukiwa hii shahada ya heshima.
Ya heshima ndio.
Hii habari utaipata pia katika ukurasa huo huo wa 5.
Habari Leo, kichwa cha habari hapa kinasema AU yaahidi Tanzania uwekezaji zaidi, na hii utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini pia mikakati yawekwa nchi. Mikakati yawekwa nchi kujitosheleza mafuta. Na hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Uunganishaji gesi asilia majumbani washika kasi, na hii utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia unaambiwa Mo our billionaire 13 Africa amshukuru JPM kwa uwekezaji, na hii ni utaipata katika ukurasa wa pili. Naona picha ya Mheshimiwa Rais hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wa 4 kulia, akiongoza mapokezi ya mwili wa mbunge wa viti maalum Martha ambaye alifariki Januari 21 katika hospitali ya HCG Mumbai nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu.
Mama Martha.
Lakini pia unaambiwa katika hili gazeti la Majaliwa, gazeti la Habari Leo, Majaliwa aonye watumishi vikwazo kwa wawekezaji, na hii utaipata katika ukurasa wa 3. Sekta ya elimu yaipaisha nchi, hii utaipata katika ukurasa wa 5.
Lakini pia tukija katika gazeti la Mwananchi anakuambia habari kuu bwana, anakuambia makato mikopo elimu ya juu sasa kala moto. Anakuambia wizara yarusha mpira kwa bodi ya mikopo, tukta nayo ya waruka. Hii imekuwa sasa sitofahamu kwa nini wanarukana. Lakini pia bodi yasisitiza itafuata sheria. ACT Wazalendo sasa kukimbilia mahakamani. Hii ni habari utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia tukiangalia habari nyingine nakwambia sababu ya kifo cha pacha walioungana yatajwa. Hii utaipata pia katika ukurasa wa 3. Mo bilionea wa 13 Afrika atangaza neema ya ajira.
Kijana naona amewika
Amewika kweli kweli
na anawafukuza matajiri wengi Afrika.
sana. Kwanza ni kijana mdogo, pia tujivunie sisi wa Tanzania.
Anawafukuza.
Unajua kuwa bilionea wa Afrika sio mchezo, sio mchezo.
Imagine Afrika kuna nchi ngapi? Kuna nchi nyingi sana sana.
Kuna nchi nyingi sana, kama sikosei ni nchi 56, 57, lakini amekuwa ni mtu wa 13.
Imagine hizo nchi zote. Mtu wa 13. Kwa hiyo Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina vijana wanaojitambua.
Yes. Lakini pia tukiangalia habari nyingine nakwambia mvutano mpya waibuka, walimu wamiliki wa shule binafsi. Naye imekuwa tena ni gumzo. Kwa nini sasa walimu pamoja na hao wamiliki wa shule? Nahisi kutakuwa kuna jambo. Hii habari utaipata katika ukurasa wa 2.
Mzalendo, tunaenda kuangalia gazeti la Mzalendo ambalo limetufikia hapa mezani ni kwamba Rais Dr. Mwinyi Sharifu watikisa. Hii habari kamili utaisoma katika ukurasa wa pili.
Naona Profesa Makame Mbarawa avunja ukimya, asema Zanzibar itapaa kwa maendeleo. Wasomi wasema huu ni muda wa wananchi wa visiwa hivyo kuchangamkia fursa za kiuchumi na biashara zilizopo humo. Lakini pia unaambiwa katika hili gazeti, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akiwa na makamu hapa hapa tunamwona pichani akiwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Shefu. Katika hili gazeti naambiwa la Mzalendo, viongozi Afrika pangeni ajenda kwa Rais Biden.
Yes.
Hawa ni viongozi wa Afrika, viongozi wa nchi mbalimbali za Afrika wanaambiwa kwamba waandae wapange ajenda kwa rais wa Marekani Joe Biden. Na hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Maombolezo, katibu mkuu Dr. Bashiru Ali akitia saini katika kitabu cha maombolezo cha kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalum marehemu Martha Ambula katika viwanja vya bunge jijini Dodoma jana. Na Martha alifariki dunia Januari 21 mwaka huu katika hospitali ya HCG mjini Mumbai nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Katika ukurasa huu katika gazeti hili pia unaambiwa mazingira mazuri ya uwekezaji ya mpaisha Mo ashika namba 13. Hii utaipata katika ukurasa wa 3. Serikali ya Rais Magufuli imekuwa ikitekeleza mpango ya Blueprint kukuza biashara ya uwekezaji, utaipata katika ukurasa wa 3. Katika gazeti hili pia unaambiwa Majaliwa anadi fursa za uwekezaji nchini, utaisoma katika ukurasa wa 5.
Lakini pia tukiangalia gazeti lingine la Nipashe anakuambia kijana adaiwa kujinyonga kisa deni la benki.
Hii noma mwanangu.
Noma sana, tusikitike.
Kijana yeah.
Tusikitike.
I say.
Se. Hapana. Kijana adaiwa kujinyonga kisa deni la benki.
Hii ni balaa mzee.
Kwani uliambiwa ukope? Eh?
Imagine.
Uliambiwa ukope. Unajua bwana, sisi vijana tuna mambo mengi sana. Yaani tuna mambo mengi sana.
Yaani ile unakuwa unatamani.
Mimi si, yani kijana kama kijana, una nguvu zako, una mikono, una miguu, una macho, una pua na masikio ya kuona kwamba hichi ninachokifanya ni kibaya na hichi ninachokiona kwamba ni kizuri, lakini unaingia mule mule.
Yeah. Yaani unajikuta labda unajikuta kwamba mtu kama huyu labda alichukua pesa akafanya mambo yasiyotarajiwa, kwamba akaona sasa aibu nitaificha wapi, akaamua afanye maamuzi kama haya, lakini naamini kwamba hayo sio maamuzi ambayo ni sahihi.
Sio maamuzi kabisa,
Hata kwa Mwenyezi Mungu sidhani kwamba anafurahishwa na kitu kama hicho, kwa sababu umejikatia tamaa, na katika Biblia inatuambia kukata tamaa ni dhambi. Kwa nini ufanye maamuzi kama hayo?
ni dhambi. Ni heri angekuwa mzee kweli, lakini kijana, nguvu ya taifa, unajinyonga kisa deni la benki.
Yeah. Yaani ni kijana.
Tusikitike tena.
I say, no my say.
Lakini pia anakuambia hii habari utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia Mo Dewji kuajiri 100,000 ang'ara Afrika. Hebu tufurahi na kumpongeza huyu kijana.
I say. Hii no my say.
Noma sana.
Yes. Kijana na
Huyu kijana anayejinyonga, lakini kuna mwingine anatoa ajira 100,000.
100,000.
Just imagine kwamba hii habari bwana utaipata katika ukurasa wa 5. Anakuambia spika wa bunge ataja mauaji kitendo, ataja mauaji Kiteto, mwili wa mbunge ukiagwa. Hii habari bana imekuwa kidogo ni gumzo. Mwili wa marehemu mama yetu Martha, mbunge wa viti maalum CCM, sasa umeingia nchini tangu jana. Sasa nadhani wanaufanyia wanaifanyia ibada ya mwisho leo. Nadhani hii habari utaipata katika ukurasa wa 7.
Spoti Leo unaambiwa wamejipanga. Rekodi ya kocha mpya Simba inatisha, na hii utaipata katika ukurasa wa 2. Mlima Kilimanjaro unavyong'aa kwa wasanii wanasoka, na hii utaipata katika ukurasa wa 8 hadi wa 9. Bwana, unaona baadhi ya vivutio ambavyo vinapatikana Tanzania vinazidi kuwavutia wasanii wakubwa, watu maarufu duniani. Unaambiwa kwamba mlima Kilimanjaro unazidi kung'aa zaidi. Lakini hivyo unaambiwa katika ukurasa wa 3 Arsenal yamewakuta kombe la FA, na hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Unaambiwa kwamba Salvatore Edward achomoza ukocha Yanga.
Bwana, tukija katika gazeti la Habari Leo Spoti, Anakuambia Lukosa hatua da kibabe. Huyu ni mchezaji wa Simba bana. Lukosa
Hatua da kibabe.
utaisoma katika habari ya mwisho.
Na hii ni watani wa jadi wanakwambia Sport Leo unaambiwa Fundi Joji sasa anawadia ukocha Super Angel.
Lakini pia tukiangalia hapa gazeti la Mzalendo michezo, tunaona hapa picha mbili za mahasimu hawa Manchester United pamoja na Liverpool leo ikiwa ni siku yao tamati ya dabi yao wakionyesha pale Old Trafford. Bwana, muda ni saa 11 kamili. Bwana, tukianza kabisa kuangalia rekodi za hawa mahasimu, anakuambia Liverpool kama Liverpool nadhani kwamba pale England ndo klabu ambayo inaongoza kuchukua vikombe vingi vya UEFA ikifuatiwa na Manchester United na ikifuatiwa na kama sikosei ni Arsenal. Lakini pia Liverpool ana vikombe 5, Manchester United ana vikombe 3. Lakini pia tukija tukiangalia hapa Liverpool ana vikombe 6, Manchester United ana vikombe 3. Lakini pia vikombe vya nyumbani pale ligi ya mabingwa pale England pale. Liverpool ana vikombe 20, lakini Manchester United ana vikombe 22. Lakini pia tukiangalia vikombe vingine kama FA, Liverpool ana vikombe 18. Nadhani Manchester United ana vikombe 14. Kwa hiyo ni dabi ambayo ukiangalia ni dabi ambayo itakuwa ni strong na tunaitegemea vizuri, na kweli ni dabi ambazo zinafahamika pale nchini Uingereza na duniani kote, kwa sababu michezo ya England inafuatiliwa sana ulimwenguni.
Ndio. Na mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi ndani ya studio tukikupa habari kuhusu yaliyotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nasi kwa kipindi kijacho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Serengeti Online TV. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Ungana na sisi kuanzia kesho tarehe 25, utakuwa umetisha sana.